Wa Mwanza wanafaidika na vitu viwili. Kwanza kiuchumi wanafaidika, lakini pia wanafaidika kwa namna moja nyingine kwamba wanapata exposures, wanapata elimu. Ina maana wanakuja kujifunza. Kwa maana tukichukulia kwa mfano toka wameanza, kwa namna moja au nyingine kuna watu wameelimika na wamejifunza teknolojia, mbinu mbalimbali za kufanya biashara. Kwa sababu wanapokuja kutembelea hapa wanapata, wanaona, wanajifunza wenzao wanafanyaje pale kwa bidhaa zao, maboresho gani wafanye, na wakienda wakifanya, ina maana wanakuza shughuli zao za kibiashara pamoja na mitaji yao. Na wale wenye viwanda vile vile nao na wenye kilimo nao wanajifunza, kwa sababu tunapata wakulima kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje. Kwa hiyo wakazi wa Mwanza wanafaidika sana. Kwa hiyo haya maonyesho ni muhimu sana hasa kwa wakazi wa Mwanza, kwa sababu yanaleta teknolojia, yanaleta ubunifu mbalimbali. Baadaye ya wao kusafiri kwenda sehemu mbalimbali, wao wanayapata hapa hapa Mwanza kwa gharama nafuu.
Kwa sisi yanatusaidia kwa upande mmoja ama fulani. Kwanza inatusaidia kujuana sisi wajasiriamali wenyewe kwa wenyewe, alafu na pia uwezekano wa kupeana fursa sisi wajasiriamali wenyewe kwa wenyewe ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa sababu ya maonyesho walioshiriki ni watu mbalimbali kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo tunapoonana tunabadilishana mawazo na pia mawazo ya product zetu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaweza tukafanya biashara hata kufanyana wenyewe kwa wenyewe wajasiriamali kwa ajili ya kubadilishana mawazo.
Kea kampuni ya Multi Perfume. Natokea hapa mkoa wa Mwanza. Haya maonyesho yamekuwa ni kama tija sisi wafanyabiashara wadogo wadogo kuweza kushiriki, kwa sababu inatupa nafasi. Kama mlivyoona ni maonyesho ya Afrika Mashariki, kwa hiyo inatupa nafasi hata kujumuika na wenzetu wa Afrika Mashariki, hivyo kuendelea kukuza uchumi wetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.